Atakuja hapa na ile ujanja yake aseme, watu ya Nyeri, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Atasema sasa ndio nikimalizia mumchekelee nikisema Singapore. Nyinyi watu ya Nyeri najua nilimwahidi barabara, nimechelewa kidogo, mpango haikuingiana, contractor aliniangusha kidogo. Mimi najua niliahidia nyinyi kuweka nyinyi pesa kwa mfuko, sijaweza kufanya. Huyu Riggy G alinisumbua nikashindwa kufanya kazi. Watu ya Nyeri, ile mambo yote niliahidi nyinyi bado. Mpango nilikuwa nayo ilikuwa jua kali kidogo, haikuwa mzuri. Lakini sasa nimeketi chini na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Nyeri, mkinipatia miaka 5 nitafanya Nyeri ikuwe kama Singapore. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Mimi nimekuja kutangaza nyumbani ya kwamba mkinikubalia munipe ruhusa kuanzia leo, mkinibariki hapa nyumbani, nizunguke, nitafute kura, nichaguliwe kama rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya. Mumenibariki? Mumenibariki? Nitembee Kenya. Mimi nimekuja kuomba baraka nyumbani. Nimekuja kuomba baraka nyumbani. Mumenibariki? Nitafuta urais wa Kenya. Nifukuze Kasongo. Kwanza huyu Kasongo nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! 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 Huyu Kasongo alikuwa ameambia Wamatinga na DMM, Meko na Mukami ati Riggy G asikuja Nyeri. Nimefika si hapa ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Mimi nauliza wewe Kameko, nilikusaidia ukaangusha Nyeri, nikakupatia yangu, ukanunuliwa na Kasongo, ukaniuza, ukanisi. Sasa wakora kuja kuharibu mkutano. Kameko aende asiende? Sema huyu Kameko asiwahi kupatiwa kura mtu ya Nyeri, si ndio? Hata huyu watakuwa one term, si one term. DMM ni one term, si one term. Wamatinga ni one term, si one term. Mukami aende si nyumbani asiende? Hawa wasaliti wote wanatembea na Kasongo waende nyumbani taratibu. Kama leo mimi niliongea nikasema watoto wote wa Kenya ni sawa, mashule kubwa kubwa, hata watoto wa hapa nyumbani wapatiwe nafasi ya kuenda zile mashule kubwa kubwa. Na nikasema kama watoto wetu wamefikisha ile marks inatakikana Alliance, inatakikana Mang'u, inatakikana Gumo, inatakikana Nyeri High, inatakikana Gadu Girls, hata watoto wa mlimani ni watoto kama watoto wa Kenya wengine. Watoto wamenyimwa nafasi ya shule hii, wajumbe yote ya Kasongo wamenyamaza. Kasongo arahatũrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Mimi nataka mambo 5, mkinipatia nafasi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza ni kuregesha masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki ikuwe ya bure. Niguo kati huo. Jambo la pili, secondary school ya Kenyatta alitengeneza ni ya kwamba shule yote ya secondary school watoto wakiingia wanasoma bila malipo. Mambo ya tatu, nitatoa nirudisha NHIF hiyo ilikuwa zamani. Namba ya tatu, hii kodi alileta ya housing levy, ati watu wanakatwa pesa ya kujenga manyumba, nitaipiga marufuku, watu wawache kukatwa pesa. Na hii manyumba yote ambayo imejengwa nitairegeza kwa county government, waokote kodi, warudishie ile watu walikatwa pesa yao, waweze kuendelea na mambo yao.
Mimi nataka useme wantam kubwa. Mpaka hiyo mtu nasikia amejificha hapa, ako kwa hii town. Ile mtu alisema hatutafika Nyeri, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Iko mtu alisema hatutafika Nyeri, hapa ni wapi? Mimi nataka niseme harambee, useme wantam kubwa. Hiyo mahali anakunywa chai, asikie nyina moja mwarobaini. Harambee! Nyeri harambee! Mount Kenya harambee!
Ruto, Kasongo, aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Aende asiende?
Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe Githinji, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Wewe William Ruto, wewe, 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 nimesikia leo unasema ati sisi tukuambie plani yetu sisi kama watu ya opposition ni plan gani? Wacha nikueleza William Ruto. We, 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 we. Na wewe William Ruto ujue sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi wewe. Plani yetu kuanzia leo mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2027 ni kufukuza wewe. Ni kufukuza wewe. Watu ya United Opposition wakisikizana, wapige hesabu, waseme William Ruto ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati ingine, watu ya United Opposition wakikubaliana William Ruto washindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisikizana William Ruto washindane na Fred Matiang'i, mtachagua nani? Na wakiangalia watu yote saba waone hata hawatapigania, waseme Mwalimu Kahiga ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Swali ya mwisho, na mimi nataka msikize sawa sawa, ndio msijibu ile swali mimi sijauliza. Na wakipiga hesabu waseme William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? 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 Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi.
Time, one time, ataenda one time, one time, one time, one time, one time. Every leader must know.
Ũrĩa ũngĩ na ndagĩkũhira ihu kana tiguo mainainagio tondũ kĩ. Asante sana. Thank you very much.
Mukurweini, Gitungati ya Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mumĩra ũguo nginyagia kũrĩa tũtikũingĩra gũkũ.